Kikubwa ambacho kimebadilika zaidi ya title. Yes, kwa sababu mimi nilikuwa namfahamu vyema tu mume wangu na yeye alikuwa ananifahamu. Na hata maisha yangu kabla ya kuolewa nilikuwa tayari naishi, yani ni tayari naishi nikijua kwamba siku moja nitakuwa mke wa mtu. Yes, kwa hiyo hakuna kikubwa kilichobadilika kwa sababu tuko tu vile vile. Yes, tuko tu vile vile.
Kuna watu umewapunguza?
You mean mko mnaishi pamoja?
Hapana, yani hali jamani.
Kuna watu umewapunguza kwenye maisha yako baada ya kuingia kwenye maisha ya ndoa?
Hali. Hapana, mimi sina watu wengi katika maisha yangu, kwa hiyo waliokuwepo ndio wale wale tu. Gauni langu la harusi la nikaa.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Sio kwa sababu ya bei by the way, ni kwa sababu ni vazi ambalo nilivaa katika siku muhimu sana ya maisha yangu na pia nilipewa zawadi.
Baada ya kufuatilia story, kwa nataka tuambie hiyo lifestyle, mliamua kuchagua lifestyle hiyo?
Nadhani watakaokuwa wameuliza hilo swali binafsi watakuwa hawanifahamu ama hawanifuatilii, kwa sababu mimi huwaga nina msimu wa kupost. Yani kuna wakati ambapo nitakuwa na post tu kazi, kuna kipindi ambacho nitapost personal life na lifestyle yangu binafsi pamoja na watoto na mume wangu na vitu vingine. Yes, kwa hiyo I would prefer kwa watu ambao wananifollow yani wa pay attention kwangu mimi Hamisa as a brand na vitu ambavyo najaribu kuvipush katika social media yangu. Mume wangu na mimi, haya ni maisha yetu binafsi ambayo once in a while tutakuwa tunaweka huko.
Sasa nataka kuwapeleka katika historia fupi ya Sipaco International Limited. Sipaco International Limited ni kampuni ya uzalishaji na usambazaji wa bidhaa za vipodozi ambayo ina zaidi ya miaka 50, ambapo ilianzishwa mwaka 1973 na ikiwa makao yake kule Abidjan nchini Ivory Coast. Na kwa muda mrefu tumetambulika kwa ubora, ubunifu na kujali mahitaji ya wateja wetu. Na sisi kama Sipaco tuna brandi nne ambazo tunazizalisha na kuzisambaza. Brandi yetu ya kwanza ni Queen Elizabeth.